Muulizaji anasema, je, inafaa kupuliza kwa mdomo kinywaji cha moto ambacho unakunywa, yani kinywaji kilicho kimoto, inafaa kukipuliza? Jawabu ni kwamba imekuja hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokataza kupuliza katika kinywaji, hadithi ambayo imepokewa kwa Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, amepokea Abu Sa'id Al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha anin nafkhi fi shurbi, amekataza kupuliza katika kinywaji au fi sharbi. Faqala rajulun alqadhatu araha fi linai, kuna mtu akasema kuna kitakataka ambacho nakiona katika chombo ndo napuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ahriqha, yani hicho kitakataka kimwage, yani inamisha kidogo kitakataka hicho kimwagike, halafu unywe, lakini usipulize. Yule mtu akasema fa inni la arwa min nafasin wahidin, yani mimi sikati kiu kwa kunywa kwa pumzi moja. Qala fa abini alqadha idhan an fik, akamwambia basi hicho chombo cha kunywea kiweke mbali na kinywa chako, uvute pumzi halafu ukirudishe unywe tena. Hadithi ambayo imepokewa na At-Tirmidhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kupuliza katika chombo wakati mtu anakunywa. Na wenye ilmu wakasema hikma yake ni kuwafanya watu wasione uchafu, wasione kinyaa, kwa vile mtu anaweza akipuliza yakamtoka mate akaingia katika kile chombo. Kwa hivyo mtu baadaye ataweza kuona kinyaa, asitake kunywa kichombo katika chombo kile au kilichobaki katika kinywaji. Vile vile wanasema inaweza kuingia harufu mbaya ya kinywa chake katika kile chombo au kile kinywaji. Kwa hivyo ili kuepusha watu wasichukie kutumia chombo kile au kinywaji kilichomo, kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kupuliza katika chombo wakati mtu anakunywa. Na huyu bwana alisema mimi siwezi kukata kiu au kiu kwa pumzi moja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi kiweke mbali hicho chombo cha kunywea na mdomo wako, halafu uvute pumzi kisha tena urudishe kunywa. Kwa hiyo mtu anapotaka yani kuvuta pumzi asivutie pumzi ndani ya kile kinywaji au ndani ya chombo ambacho ananywea, lakini akiweke upande avute pumzi halafu anywe tena. Ikiwa atakunywa mara tatu witri ni uzuri zaidi kama wanavyopendelea baadhi ya wenye ilmu, lakini baadhi ya maulama wamesema hadithi hii ni dalili kwamba mtu anaweza kunywa hata kwa pumzi moja ikiwa hatovuta pumzi ndani ya ile gilasi au chombo anachokunywea maji au kinywaji. Kwa vile mtu huyu alisema mimi siwezi kukata kiu kwa pumzi moja. Kwa hivyo miongoni mwa hao ni Imam Malik asema hii ni dalili kwamba mtu hakatazwi kunywa kwa pumzi moja ikiwa havuti pumzi ndani yake. Ikiwa hatopaliwa basi anaweza kunywa, hasa ikiwa kinywaji anachokunywa si kingi, mfano ni gilasi moja ya kiasi ndogo au nusu gilasi na mfano wake. Kwa hivyo kwa ujumla imekatazwa kupuliza katika kinywaji, na hikma yake kama tulivyosema, wenye ilmu wamesema kwamba ili asichukize kwa watu kutumia chombo kile, kwa vile pumzi zake zinaweza zikawa zina harufu ikaingia katika kile chombo na wengine wakaona kinyaa kukitumia baada yake au kunywa kinywaji kilichobakia baada yake. Wallahu a'lam.